Sana kwa sababu mimi na kina Dojo tulikuwa kwenye tours enzi zile, Fiesta tulikuwepo wote, Kilimanjaro Awards tulikuwepo wote kwenye tour zile, kwa hiyo ninawafahamu vizuri sana na Dojo namfahamu vizuri sana. Hata mara ya mwisho tumekutana akawa ananiambia kwamba ana biashara zake Kariakoo na nini, nikampa pole ya kuvunjiwa ile nyumba nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana sana tu sana ya. Kwa hiyo memories ni nyingi.
Labda katika tu ambazo mlikuwa mkifanya wakati ule, ni kumbukumbu gani ambayo kubwa unasema hii itakuwa inajirudia kichwani kwako?
Dojo ni mtu mcheshi sana. Cheshi sana. Mimi na yeye tulikuwa tunatofautiana kwenye jambo moja tu ambalo siwezi kulisema, lakini ni mtu mcheshi, ni mtu mzuri. Yaani mimi alikuwa mshikaji wangu in fact.
Wewe ni mwanasiasa, tukikupa jukwaa la kumsifia Mandojo, kumsemea Mandojo, unaweza ukatumia muda gani na ukamaliza? Labda tuseme.
Alikuwa na mambo mengi sana, lakini kikubwa tu, kwa sababu siwezi kusema kwamba naweza kutumia muda gani, lakini kikubwa ni kwamba ni real talent. Alikuwa na real talent. Yaani ni kipaji kikubwa sana, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuandika, na uwezo wa kupiga chombo, ana uwezo wa kuimba, na sio wasanii wote wana uwezo hivyo. Mimi mwenyewe siwezi kupiga chombo chochote. Naweza kuandika tu na kuimba. Kwa hiyo ni mtu mmoja mzuri sana, na mimi alikuwa ni mtani wangu. Kwa hiyo alikuwa na girlfriend by then ambaye siwezi pia kumtaja, lakini nilikuwa namzingua sana, namzingua mno. Kwa hiyo hivyo.
Swali la mwisho. Wewe ni kiongozi, ni mbunge viti maalum, na tumekuwa tukiona watu wakijichukulia sana sheria mkononi, hata kama mtu amemkwaza, imetokea wamepishana kauli. Labda kwa nafasi yako kama kiongozi, una lipi la kulisemea hii kwa wananchi kuhusiana na tabia hizo?
Sio nzuri kujichukulia sheria mkononi, sio nzuri. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo nilikuwa naona watu wakipigwa, mimi nilikuwa nakaa Magomeni, Magomeni Mikumi kule. Kibaka alikuwa akikamatwa, anapigwa, anapigwa, madamu yanamtoka. Haikuwa ni kitu kizuri kusema kweli, kwa sababu hatuna uhakika, yaani haujui kwamba ni kweli amefanya au hajafanya, lakini kila mtu anayeungana pale na yeye anaamua tu kurusha jiwe, kufanyaje, na kwa sababu watu wana ile hali ya kwamba alishawahi kuibiwa huko nyuma na anakuwa na hasira hizo. Lakini watu watambue kwamba nchi inaongozwa na sheria, katiba na sheria. Kwa hiyo wafate sheria. Kama mtu ameiba kitu, mchukueni mpelekeni sehemu. Lakini kwa mfano mtu kama Mandojo, kwa situation ambayo tumesikia, ambayo hatuna uhakika nayo pia, ni huzuni kwa sababu nani asiyemjua Mandojo, to be honest, hata kama ni mtoto wa 2000, juzi tu Mandojo kila siku anaujiwa, amefanya Bongo Flava Hanas. Kweli ufuatilii mitandao, lakini hata kwa appearance huwezi kuona, kwa sababu appearance ya Mandojo sio ya kwa kibaka. Yaani sio kabisa. Kwa hiyo hili jambo lipigwe marufuku kwa yoyote ambaye anashiriki kitendo cha kumpiga mwizi, yaani kujichukulia sheria mkononi. Yaani isiwe tu leo kwa Mandojo, ili ni funzo kwa sababu tayari imetokea kwa mtu ambaye anajulikana. Lakini kuna vijana wengi tu huko mtaani ambao labda hawana maisha mazuri, anapita tu sehemu anaonekana kwamba ni kibaka. Mfano mzuri, juzi mimi nimeenda Yanga pale. Kuna kijana ambaye alikuwa ametuibia chupa pale. Lakini kakataza, tukamwambia msimpige, mwacheni. Mpelekeni kwenye maeneo ambayo yanahusika. Umeona? Lakini kujichukulia sheria mkononi sio kitu kizuri. Yaani nisingeweza kuruhusu mtu apigwe mbele yangu. Yes.